Jamani ni starehe. Jamani ndoa ni kapepo kadogo, kapeponi kadogo. Ukitaka kuondoa stress, nenda kaogelee kwa mke wako. Tena unaanza kumpigia simu ukiwa mbali. Kama unatoka Dar es Salaam, unaanza kumpigia ukiwa Shinyanga. Naomba ujiandae huko mwenzio, mimi nina usongo, oga vizuri, paka mafuta, nakuja. Alafu na wewe ujiandae kweli, sio akukute kama ulikuwa gerezani. Oga vizuri, na mnapoingia kwenye uwanja wa mechi usimwingilie na dela. Jamani, kila uwanja una mavazi yake. Dela ni la jikoni. Unapomtengenezea ile chai ya udhurungi pale, umejiweka na wewe kinamna fulani. Jamani, amina. Nawaambia watu wa ramani, viponyeni ndoa zenu. Msikae na ndoa kama nusu jehanamu. Msikae na ndoa ambazo hazina mwelekeo. Jamani, ndoa ni raha, ndoa ni starehe, ndoa ni kuenjoy. Unajua ndoa ni zaidi ya kunywa Coca-Cola. Kuna jamaa mmoja nilimwona anakunywa Coca-Cola alilinga. Sasa ndoa ni zaidi ya raha ya Coca-Cola. Jamani, wanandoa mpo? Ndoa kuna raha, si raha. Mambo ndio hayo. Halafu unajifanya wewe kwamba hakuna raha. Kwa nini uliolewa? Ulipata magauni yako? Kwa hiyo lazima ndoa iishi katika kanuni hizi mbili. Mwanaume ampende mke wake na mwanamke amtii mume wake. Wanawake kwenye kupenda hawana tatizo. Hawana tatizo. Ndio maana unaona yeye hata kama ni mwanaume lina kitumbo cha mpaka pale mbele, yuko tayari tu atembee nao. Hawaangaliaji. Wao hawana shida kwenye kupenda, shida yao ni kwenye utii. Na ndio maana mnadhabuliwa makofi, ndio maana mnapigwa ngwala. Kwa hiyo nyinyi wanawake, ishini kwa kuwatii waume zenu kwa kila jambo. Ila akikwambia umletee bia, hapo mwambie hapana, nimeokoka. Ila mambo mengine fanya kwa utii, tena kwa moyo. Jamani, amina. Na usiku wa leo kaonyeshe utii, na haya yote ninayoyazungumza ukayafanyie mazoezi. Oga vizuri, jiweke vizuri, utaona leo ndoa yako inarudi kuwa mpya. Na funga ya hao vijana na ya kwako naifunga. Sinati zilikuwa zimelegea. Irudi upya. Jamani, amina. Mungu atawahukumia adhabu wale wote wanaokiuka neno lake, wanaoishi nje ya neno lake. Naomba vijana wangu ninaowafungia ndoa, ndoa yenu ikawe kielelezo. Na bahati nzuri wewe ni mchungaji, na wewe dada unaenda kuwa mama mchungaji. Sasa ujiongeze na wewe, sio ukaishi tu kama sio mama mchungaji tena. Unajua wachungaji pia wana wageni wengi, alafu huyu watakuja na mabinti wengine kutaka ushauri. Sasa na wewe usiwe mkali sana. Unamwona baba wa watu amesimama nao, kumbe anafanya ushauri, halafu akirudi unambana maswali. Ulikuwa unaongea naye hivi nini huyo? Niliona ulicheka kile kicheko kile kicheko. Yaani utalitaweka kanisa.